Asante sana, karibu kwenye Bwana Fundi, nikupe update tofauti tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya kisports, na kumekuwa na taarifa tofauti tofauti kumuhusu Kylian Mbappe kuhusishwa na dau la rekodi kutua katika klabu ya soka ya Al Hilal ya pale nchini Saudia. Lakini kwa mujibu wa taarifa bwana ambazo ni mpya kabisa kutoka katika maganda yake kuhusu Kylian Mbappe na taarifa za yeye kujiunga na klabu ya soka ya Al Hilal ni kwamba Kylian Mbappe hana mpango wa kukutana na wawakilishi wa Al Hilal kuzungumzia uhamisho wake wa kwenda Saudia. Lakini PSG wametoa ruhusa kwa Al Hilal kuzungumza na Mbappe baada ya klabu hiyo ya Saudia kutoa dau la rekodi, yani euro milioni 300 ama kwa paundi ni paundi 200 ama milioni 257 kwa ajili ya nyota huyo siku ya Jumamosi. Sasa wawakilishi wa Al Hilal wapo pale Paris wiki hii, lakini mpaka leo, mpaka sasa juhudi za kukutana na nyota huyo zimegonga ukuta, ama Waswahili wanaweza wakasema zimegonga mwamba. Watu wa ndani wa PSG wanaamini Mbappe anawafungia mlango Al Hilal kwa sababu amekubali tayari kujiunga na Real Madrid kama mchezaji huru pindi mkataba wake utakapoisha katika majira ya kiangazi. Tutaendelea kufuatilia swala la Kylian Mbappe kuweza kujua kipi ambacho kinaendelea, lakini kwa hizo pesa mzee mimi mapema tu bana, siwezi kufanana na Mbappe hata kidogo. Aise, Mbappe ni Mbappe tu, anakataa mkwanja wa maana Noma sana bana. Endelea kufuatilia Bwana Fundi, tutaendelea kukupa update ya taarifa tofauti tofauti ambazo zinaendelea kujiri na hasa zinazoendelea kujiri katika upande wa masuala ya kisports. Twende sawa.